Ndugu waandishi, leo tumewaita hapa kuwapa taarifa zinazohusiana na uchaguzi mdogo wa jimbo la Amani. Tumeona kwamba mchakato ulianza karibu wiki 3 zilizopita na kuna mambo mengi ambayo yanatokea, tukaona ni vyema tuje tuonane na nyinyi ili tuwape taarifa, ili taarifa hizi muzisambaze kwa wananchi wajue nini kinaendelea. Ndugu waandishi, chama cha ACT Wazalendo kimeweka mgombea, kimesimamisha mgombea katika jimbo la Amani, na kwa mantiki hiyo basi kinafuatilia kwa karibu sana zoezi hili la uchaguzi. Kama ilivyo kawaida katika chaguzi zote zilizopita, katika uchaguzi huu pia, katika hatua zilizotangulia tumebaini madhaifu mengi. Mengi kati ya madhaifu haya yanasababishwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, yaani NEC. Ndugu waandishi, moja ya tatizo la NEC ni kukwepa kutekeleza majukumu yake. Inakwepa majukumu yake na kuyasukuma majukumu hayo kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ZEC. Ndugu waandishi, ukweli ni kuwa ZEC na NEC ni tume mbili ambazo zinafanya kazi za kuendesha chaguzi katika pande mbili tofauti za Jamhuri ya Muungano. Kinachoshangaza ni kuona kila tunapowasiliana na maofisa wa NEC ambao kuwa kwa mujibu wa ibara ya 74 6b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano, ndiyo NEC wenye mamlaka ya kuendesha chaguzi za ubunge katika nchi yetu. Tuliandika barua kwa mkurugenzi wa uchaguzi NEC tupatiwe nakala ya daftari la kudumu la wapiga kura. Barua nazo hapa pamoja na majibu yao. Tupatiwe daftari la kudumu la wapiga kura la jimbo la Amani, jambo ambalo ni haki yetu kupatiwa kwa mujibu wa vifungu 41 na 42 vya kanuni ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkurugenzi alitujibu kuwa uandikishaji wa wapiga kura wa Zanzibar unafanywa na ZEC na wao hawana daftari hilo. Ni jambo la kushangaza sana. Wao wana jukumu la kuendesha chaguzi, lakini daftari liko katika tume nyingine kabisa. Lakini pia kifungu cha 12 cha sheria ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kinaeleza kuwepo kwa daftari la kudumu la wapiga kura, na kifungu cha 12 mbili cha sheria hiyo kinafafanua kuwa mkurugenzi wa uchaguzi ndiye mwenye dhamana ya kuliweka, kulihifadhi na kuliboresha daftari hilo. Iweje tunapotaka daftari hili tunaambiwa twende Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar? Ndugu waandishi, tarehe 2 mwezi wa 12 2022 tuliwasilisha malalamiko yetu kwa msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Amani kuhusu kituo cha skuli ya Faraja. Kuna kituo kimoja hapa. Kituo hichi kinatoa huduma kwa shehia ya Amani, wapiga kura wa Amani. Lakini tatizo kubwa la kituo hichi ni kwamba miaka yote katika chaguzi zilizopita huwa Chama cha Mapinduzi pamoja na ikishirikiana na hizi tume huwa wanaweka wapiga kura hewa ambao sio wapiga kura wa Amani. Wapiga kura hao wanapitishwa kinyemela kwenda kupigishwa kura katika vituo vya kupiga kura. Hili tumeligundua katika chaguzi zilizopita. Tukaona kwamba kituo hichi ni tatizo kubwa. Kwa hiyo tukaomba kwamba kituo hichi kibadilishwe. Karibu na kituo hichi kuna skuli ya Kilimahewa pamoja na skuli ya kwa Mtipura. Tulipendekeza kwamba hivi ndio viwe vituo vya kupigia kura. Sasa kilichotokea sasa, msimamizi wa uchaguzi alitujibu kama ifuatavyo barua hii. Barua ninayo majibu. Akasema kwa mujibu wa sheria na kanuni, sheria ambayo hakunukuu kifungu wala kanuni Hakunukuu kifungu cha kanuni hiyo. Anasema kwa mujibu wa sheria na kanuni za uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inalazimika kutumia vituo vya kupigia kura vilivyoandaliwa na ZEC. Sisi tunavyofahamu, jukumu la kupanga vituo vya kupigia kura chaguzi za ubunge bado liko kwa NEC na sio kwa ZEC. Kifungu namba 5 na kifungu 56 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi vinathibitisha hii kwamba ni msimamizi wa uchaguzi wa NEC ndio anapasa kupanga vituo hivyo kwa niaba ya mkurugenzi wa uchaguzi. Ndugu waandishi, jambo jingine tunaloligundua nalohusu udhaifu wa NEC katika uchaguzi huu ni msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Amani kuwa na usuhuba wa karibu na baadhi ya vyama vya siasa, na usuhuba huu tunaona utaweza kusababisha kuharibika kwa uchaguzi huu. Kwa mujibu wa sheria, mawakala wa vyama vya siasa kabla ya kuingia katika chumba cha kupigia kura wanapaswa kulishwa kiapo cha kuweka siri ya uchaguzi. Katika kulitekeleza jukumu hili, msimamizi wa uchaguzi alifanya ubaguzi katika kufanya hili zoezi la kulisha viapo. Mawakala wa Alliance for Change and Transparency waliapishwa katika ofisi ya NEC iliyopo mtaa kwa Abbas Hussein, lakini mawakala wa vyama vingine vyote 13 vilivyosimamisha wagombea waliapishwa katika skuli ya sekondari ya Dr. Ali Mohamed Shein iliyopo Raha Leo wakati tofauti. Ndugu waandishi, jambo jingine ni daftari la kudumu la wapiga kura. Sheria ya Tume ya Taifa inaelekeza siku 8 kabla ya siku ya uchaguzi, Tume ya Taifa ilibandike daftari lile katika sehemu ya wazi katika vituo vya kupigia kura. Zoezi hili lilifanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Katika zoezi la kulikagua daftari, kwa sababu kwa mujibu wa sheria wapiga kura wa eneo lile wana haki ya kwenda kulikagua daftari kuona kwamba taarifa zao zimewekwa sawa pale zipo, vitu kama hivyo. Lakini katika kwenda kulikagua pale daftari lile, wapiga kura wa Amani wamegundua madhaifu mengi. Miongoni mwa madhaifu hayo ni kuwepo watu wengi ambao hawajulikani kwa sababu si wakazi wa jimbo hilo. Ushahidi upo. Kuwepo watu wengi ambao wamefariki kwa miaka mingi bado hawajatolewa katika daftari, na kuwemo baadhi ya wapiga kura ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakifuatilia ZEC shahada zao za kupigia kura, hawajapatiwa shahada hizo, lakini picha zao zipo pale, na ndio hizo wakati mwingine huwa zinatumika kupewa watu ambao hawana sifa ya kupiga kura katika maeneo yale. Sasa wito wetu, ndugu waandishi, tunaitaka NEC iwache mara moja tabia ya kukimbia kutekeleza majukumu yake na kuyakabidhi majukumu hayo kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ambayo ina sifa mbaya katika kuendesha chaguzi. Tunaikumbusha NEC kuwa kitendo cha kuwakilishwa na ZEC kuendesha uchaguzi mdogo wa jimbo la Amani ni kinyume na sheria, na hali hii ikiendelea, Alliance for Change and Transparency na mgombea wake itakwenda mahakamani kudai haki hii. Hitimisho. Alliance for Change and Transparency inaomba wapiga kura wa jimbo la Amani tarehe 17 wajitokeze kwa wingi kwenda kumpigia kura ndugu Mohamed Hamis Mohamed kwa kuwaletea maendeleo katika jimbo hili. Asanteni kwa kunisikiliza.